Asalamu alaikum. Mimi sijui sana kuongea mambo ya Kiislamu kwa sababu nilikuwa Mkristo, baadaye nikabadilisha dini nikawa Muislamu. Kwa hiyo najifunza bado.
Allahu Akbar.
Nilipoambiwa kuhusiana na hiki kituo, kulikuwa na mahitaji, nakumbuka ilikuwa ni kama 2,600,000. Tulitoa 1,400,000 hapo.
Inshallah.
Na nilitoa mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na watu, nimelelewa na bibi, nimelelewa na babu, sikuwa na mamangu, mamangu alifariki aliponizaa tu. Kwa kukiwa na shughuli zozote zinazohusu watoto au madrasa au watoto yatima, huwa niko mbele kujitolea kwa sababu nimeishi hayo maisha. Sikuishi kwa shida, lakini nimeishi maisha ya kuwa mpweke na kuhitaji kuwa na watu pembeni, na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu ndo walionilea. Nafikiri ndio maana mimi ni mtu wa watu zaidi kuliko ndugu, kwa sababu ni tubaki. Na kati ya vitu ambavyo nilielezwa ni mshahara wa anaitwa ustadhi ambaye anakuwa anafundisha katika hichi kituo. Mimi nitaanza kumlipa kuanzia leo.
Jazakallahu khair. Amin.
Nitajitolea na itakuwa ni ya moja kwa moja. Kila kutakapokuwa na mahitaji yoyote mtawasiliana na mimi, na mimi nitahakikisha yanafanikiwa kabla ya siku. Mimi sio mwongaji sana live. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni sana Wasafi, na mimi ndio Diva mnemsikilizaga huku muone kwenye mitandao, katika TV, na ninawapenda sana, asanteni kwa kunialika.
Jazakallahu khaira. Takbir. Takbir. Haya ndugu zangu Waislamu, mgeni wetu ndo huyo amezungumza, nadhani tumemsikia na tumemuelewa.